Sasa unakuta wale tunaosema hawana Mungu, wao wamefanikiwa sana, wana majumba mazuri, wana magari mazuri. Ni kweli hawana Mungu, lakini katika maisha hapa duniani wamepatia. Sasa wewe unayesema una Mungu, hata kula kwako shida, kuvaa kwako shida, kutembea kwako shida. Ndipo watu wanauliza huyu ana Mungu gani huyu? Ndio maana wakati mwingine ukiwaambia watu umeokoka wanasema huyu kichaa. Kwa sababu gani wanakuita kichaa? Maisha yako hayaonyeshi kama kwamba wewe kweli umeokoka. Kristo anasema katika Wakorintho sana, mimi nilifanyika kuwa maskini ili ninyi mwe matajiri. Matokeo yake sasa sisi tumeukataa utajiri, tukausukumia mbali, tukachagua umaskini. Haleluya! Hili ni tatizo. Kwa hiyo nini nataka kwenye maisha yako? Ujifunze kumtolea Mungu sadaka ambayo unajua itashinda sadaka ambayo adui alitoa kwenye madhabahu yake. Haleluya! Ukijifunza kutoa hivyo ndani ya mwezi mmoja, wengine wataanza kushuhudia hapa katibu, wataanza kusema nilipoanza kumtolea Mungu vizuri, nilipoacha kutoa shilingi 10 10, nilipoacha kutoa shilingi 100 100, nilipotoa sadaka nzuri, hakika Mungu ameanza kufungua milango yangu. Mwingine utaona Jumatano hajaja wapi? Ibadani. Ijumaa hajaja ibadani. Alafu anakuja Jumapili tuangalie sadaka anayomtolea Mungu. Alafu mtu huyu anafunga na kuomba Mungu akuinue. Hawezi kukuinua. Kwa sababu utoaji wako ndo akaunti yako inavyokuwa. Haleluya. Jinsi unavyotoa vichache na akaunti yako inazidi kuwa yenye kiwango kidogo. Wewe nenda hata benki leo, unataka kutoe, unaingiza ATM card tunadai unaita milioni 1. Wakati wewe kwenye akaunti yako una 50,000, itakuja milioni 1. Kadi itatoka na itatoka risiti itakwambia fedha hiyo unayoomba haipo.